Hivi karibuni tulikuwa kwenye uchaguzi mdogo katika kata takribani 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uchaguzi ule uligubikwa na hila, vitisho, manyanyaso, hali ambayo ilipelekea uchaguzi ule kutokuonekana kuwa ni wa haki na huru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wagombea walioshinda katika baadhi ya kata, Tume ya Uchaguzi iliwatangaza walioshindwa badala ya watu walioshinda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, iko mifano katika baadhi ya kata chache tu nitakazokueleza. Kata ya Sofi Malinyi, Chadema ilipata kura 1908, CCM ilipata kura 1878. Kata ya Siui Singida, Chadema ilipata kura 1358 na CCM ilipata kura 1304. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni sera ya serikali kuwanyang'anya ushindi watu walioshinda kihalali na kuwatangaza walioshindwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge Devota Minja wa mkoa wa Morogoro kama ifuatavyo. Kwanza nataka niseme sitarajii kama tume inafanya kazi ya kutangaza walioshindwa wakawaacha walioshinda kuwa ndio washindi. Na masuala haya ya tume, serikali imeweka utaratibu. Tumeunda chombo kinachoshughulikia chaguzi zote nchini, tume ya uchaguzi, lakini chombo kingine kule kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya chaguzi za serikali za mitaa. Na pamoja na vyombo hivi ambavyo tumeviunda, lakini tunazo sheria pia zinazosimamia uchaguzi na zote hizi zinasimamiwa na tume. Sheria hizi zote zinaipa mamlaka tume kukutana na vyama kuweka taratibu za chaguzi zake zote. Na moja kati ya taratibu hizo, pale ambako inaonekana miongoni mwa vyama shiriki vya uchaguzi kutoridhika na matokeo, iko sheria inawaruhusu, inatoa muda, na ni muda wa miezi 3 kama sijakosea, ya kukata rufaa dhidi ya hizo namba ulizozisoma. Mimi sina uhakika nazo. Sasa Mheshimiwa mbunge, kama una uhakika na takwimu ulizozisoma kwamba hao unaona wenye namba nyingi ndio walioshinda, lakini ametangazwa mwingine, bado unayo fursa kukata rufaa kwa mujibu wa sheria za tume. Kwa hiyo nikushauri kufuata chombo chetu, na kwa kuwa sheria zipo na wewe pia unayo fursa ya kufuata sheria ile ili kupata haki yako ya msingi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa serikali.